Ningependa tujifunze kitu kidogo. Ningependa tufungue Biblia zetu, the book of Luke, Luke chapter 19, Luke chapter 19 from verse 1 inasema, Jesus entered Jericho and was passing through. A man was there by the name Zacchaeus. He
Kung'oa, kubomoa, kuangamiza. Nabii Yeremia, hii ni kitabu cha nabii Yeremia ambaye neno la Bwana lilimjia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, kabla haujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ametuweka mahali ambapo Bwana ametuweka ni mahali pa juu, na ndiposa kabla hatuja
Kwa jina la Yesu. Yesu alipata ushindi, maana wakati walimpiga, wakati walimtemea mate, wakadhani imekwisha, walichukuana na wakamsema, wakasemezana kwamba huyu mtu lazima tumsulubishe. Yesu hakukosa. Kusulubiwa kwa Yesu, Yesu hakufanya kosa lolote, lakini kwa sababu ilikuwa imeandikwa Yesu asulubiwe, ilibidi maandiko yatimie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili kusherekea inatufunulia kwamba ufufuo wa Yesu.
Langu leo linahusu unyenyekevu na rehema za Mungu. Bwana asifiwe. Unyenyekevu na rehema. Kwa hivyo tutasoma kwa Kizungu from verse 10 nasema, two men went to the temple to pray. Two men went to the temple to pray. Biblia unajua imejaa mafumbo. Kila neno ukisoma ni mafumbo, unahitaji ufunuo. Two men kwa jengo kweli, jengo yote inaweza kuwa na watu wawili, lakini kuna vile inaonekana kwamba two men went to the temple.